Tuliwasiliana na wenzetu wa Air Tanzania, idara yao ya ufundi, na kweli wakathibitisha wote kwamba kiwanja cha ndege cha Praia, mji mkuu wa visiwa hivyo Cape Verde, ni kidogo. Njia yake ya ndege ina urefu wa kilomita 2.1 na wakati Dreamliner inataka kiwanja chenye urefu wa si chini ya kilomita 3 iweze kutua na iweze kuruka. Tumeweza kupata ndege nzuri kubwa Embraer 190 ambayo inabeba abiria 120 ambayo itatua pale pale tutakapochezea mpira. Hatutaki kisingizio cha safari hii. Tulishapigika huko nyuma. Safari hii jamani, afadhali tu watanzia waziri.
Kwa upande wake, kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike amepongeza juhudi za serikali katika kufanikisha safari hiyo, kwani itachangia wao kufanya vizuri uwanjani tofauti na kama wangetumia usafiri wa kawaida.
We're going to Cape Verde. Cape Verde is a very good team.
Tunakwenda Cape Verde.
We shouldn't deceive ourselves.
Cape Verde wana timu nzuri.
They're very, very good team.
Hatupaswi kuwadharau, maana wanajua kucheza kiufundi na wameimarika katika miaka ya hivi karibuni.
Technically, they know how to play the game. Over the years, they have improved their game.
Tunakubali nasi tuna timu nzuri.
We recognize that, but we have good team.
Tunachotakiwa kufanya ni kuwa na nidhamu katika muda wote wa mchezo na ni muhimu kucheza kwa maelekezo.
All what we need to do is to maintain the discipline, the tactical aspect of the game, the discipline.
Mambo ni shwari kwani sasa tunatumia ndege binafsi.
Had it been we taking a private, a commercial flight, probably we'll be going to Doha, which is 7 hours.
Vinginevyo tungepata usafiri wa umma ambao tungepitia Doha, na safari ya kwenda Doha ni saa 7 hewani.
From Doha, we go to Morocco, which is 7 hours.
Halafu tungepitia Morocco ambako pia tungetumia saa 7, halafu kutoka Morocco hadi Cape Verde tungetumia saa kama 2 hivi, hivyo tungechoka sana.
From Doha, we go to Morocco, which is 7 hours. From Morocco, we get to Cape Verde, which is maybe 4-5 hours. By the time we got there, we are all tired.
Naye nahodha msaidizi wa Taifa Stars Himid Mao amesema kwa upande wao wachezaji wapo vizuri kupambana na Cape Verde katika mchezo huo wa kundi L kufuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika mwakani.
Nafikiri ni deni kwetu, lakini sisi kama wachezaji na timu tutajitahidi kwenda kupambana kuwalipa. Malipo yetu kwenu ni furaha. Hatuwezi kuahidi 100%, lakini sisi kama wachezaji wapambanaji tutaenda kupambana kwa ajili ya nchi yetu na kuhakikisha tunaleta furaha katika nyuso za Tanzania wenzetu.
Rais wa TFF Wallace Karia amesema sasa ni zamu ya Taifa Stars kucheza fainali hizo za kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwakani huko nchini Cameroon.
Tuna kauli yetu tunasema, hata wenzetu pia wanamuomba Mungu, lakini safari hii ni zamu yetu. Hata Mungu tunamuomba kwamba safari hii na sisi pia atuangalie. Na kwa sababu tumefanya kazi kwa nia njema kabisa na watu wote walikuwa na mwelekeo mmoja, najua kabisa na Mwenyezi Mungu atatuongezea hilo, kwa sababu tumesema Afcon 2019 Tanzania, safari hii ni zamu yetu.